The classic day of love from above.
Love one another.
Shalom ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wanazidi kuwa na mkamko zaidi wa kucheza na kufurahi na kuifurahia siku hii aliyoifanya Bwana, the classic day of love from above. Bado wana furaha kuu kumwona baba yao Nabii Sanga amekuja tena kuwatembelea. Kwa maana si mara ya kwanza kwa mtumishi wa Mungu Profesa Sanga kufika hapa, alishawahi kufika mara zingine tena, na leo tena kituo hichi kimepata kibali mbele za Bwana. Kinachoendelea hapa ni furaha kwa sababu ni urafiki tayari ushatengenezwa kati ya POG Giving Ministry na kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Na kama unavyoona ni familia moja, wanacheza pamoja, wanafurahi pamoja. Na sisi wote ni watoto wa baba mmoja kwa sababu sote tumetoka katika shina na mizizi mmoja wa Adam na Eve. Na ndio maana Mungu anatuambia usipompenda mwenzako basi wewe humjui Mungu, kwa sababu sote ni watoto wa baba mmoja. Tunamtukuza Mungu wa Nabii Sanga aliyemwagiza kufika mahali hapa, na kama mnavyoona kuna tumaini kubwa eneo hili.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kila tukifika mahali hapa tunajisikia tuko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Kristo amejaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa mnatupa sana moyo watoto kwa sababu mnakuwa mna furaha, mna amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunatoka Power of God Family Ministry, tunawapenda sana. Nakumbuka tulishawahi kusema hapa kwamba tumeanzisha mahusiano, si ndio? Urafiki wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini rafiki yetu mkuu ni nani? Ni Yesu. Rafiki yetu mkuu ni nani? Yesu. Rafiki yetu mkuu ni nani? Yesu. Mnamjua baba? Anaitwa nani? Sanga. Mungu awabariki sana. Dadi karibu.
Makofi mengi mengi. Piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi mengi kwa Bwana Yesu. Nimefurahi leo kuwaona mkiwa na nyuso zenye kufuraha na zenye kupendeza. Sikutegemea kabisa kuwaona hivi. Tupige makofi kwa Bwana Yesu anayewatunza. Kwa sababu naamini Yesu anawatunza na kuwahudumia katika kiwango ambacho hakielezeki. Si ndio hivyo? Au mnatunza na mwanadamu nyie? Nani? Basi tumpige makofi tena Yesu. Mguu wa siku ya leo kama mnavyotuona kwamba tumevaa sare, ni siku maalum ambayo katika familia au huduma ya familia ya nguvu ya Mungu katika kila mwaka tunakuwa na siku kama hii hapa. The Classic Day of Love from Above. Ni siku ambayo Mungu alinionyesha kwamba itakuwa ni siku special katika kila mwaka kwa ajili ya kuonyesha upendo wa dhati. Amen. Pia katika siku ya leo tukasema hapana, ni lazima tuende siku. Kwa siku ya leo Bwana Yesu amewaletea zawadi nzuri kabisa ambayo tutaishusha mahali hapa. Amen. Tunaamini kabisa kwamba hakuna namna ambayo tunaweza tukamwona Mungu kwenye maisha yetu nje ya upendo.
Amen.
Hakuna namna ambavyo tunaweza tukajiita wana wa Mungu nje ya kupendana. Tunapokuwa tunapendana ndipo Mungu wetu anadhihirika ndani yetu. Panapokuwa hapana upendo, Mungu hadhihiriki ndani yetu. Leo Bwana ametusurprise. Unajua ni kwamba hivi kwa Yesu tunakulaga mpaka tunasaza. Si ndio hivyo eh? Hamkusoma habari ya Yesu alipokuwa jangwani akihubiri Injili, baadaye akasema mna mikate mingapi? Wakasema si samaki visaba, si mikate mingapi? Wakasema vileteni. Akashukuru akasema walikula mpaka fanyeje? Kwa Yesu tunakulaga mpaka fanyeje? Kwa hiyo zawadi ambayo iko mle ndani nyinyi mtakulaga mpaka mtafanyeje? Mtasazaga mwenye mpaka shetani aone nini? Aone wivu kwamba tunakula afu tunasaza. Okay, sina mengi ya kuongea, nadhani ngoja niende kwenye eneo la tukio.
Shalom ndugu mtazamaji, kama tulivyomsikia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga akiongea na watoto wa Sifa Group Foundation, na sasa ni wakati wa kukabidhi zile zawadi ambazo Bwana wetu Yesu Kristo alikusudia kuwapa siku ya leo. Na pembeni yangu hapa niko na mwana POG ambaye amekuwa pamoja nasi tangu kuanza kwa siku hii ya Classic Day of Love from Above, na tungependa kusikia machache kutoka kwake. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Asiat.
Dada Asiat, unapenda kutuambia unaionaje siku ya leo? Umejisikiaje kumwona babako ya kiroho akiwa hapa?
Nisema ukweli namtukuza sana Bwana Yesu. Sana, sana. Naona ni siku ya tofauti kabisa kwangu. Ni siku ya furaha.
Amen. Amen. Na unaonaje the Classic Day of Love kwa mwaka huu kusherehekea katika njia hii? Kwa sababu tushazoea kukaa pamoja, kula chakula kizuri, ni party nzuri. Lakini unaonaje kwa utofauti ambaye umetokea mwaka huu 2018?
Yaani utofauti wake umenigusa sana. Yaani nimeona ni jinsi gani Roho Mtakatifu anavyoweza kutuongoza tofauti. Maana tulizoea kufanya sherehe, lakini safari hii tunaenda moja kwa moja kuwalenga wahitaji. Yaani ni siku ambayo ni tofauti ya kipekee.
Amen, amen. Asante sana. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Mary.
Una maoni gani juu ya siku ya leo, the Classic Day of Love from Above, ambayo imesherehekewa kwa mtindo huu mwaka 2018?
Na furaha sana. Kwanza nilikuwa sina furaha toka asubuhi, sina amani, ila toka nimefika hapa nimesikia furaha sana na amani.
Amen. Asante sana dada. Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Dada Lilian, unajisikiaje siku ya leo?
Kwa kweli najisikia furaha sana. Ni siku ambayo, yani ni siku ya tofauti. Maana nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa kweli upendo aliokuwa nao ni upendo ambao hauelezeki. Na kupitia yeye mimi ninajifunza kitu kwamba yani ni Mungu mwenyewe. Yani hata nikikaa nikitafakari na tafakari nashindwa kuelewa. Yani hata machozi yanatoka kwa sababu ni kitu ambacho hakielezeki kwa mwanadamu. Kama mwanadamu huwezi ukatenda. Lakini ni Mungu ambaye yuko ndani yake ambaye anadhihirisha hiki.
Amen.
Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi ambao tuko chini yake. Tunajifunza kupitia yeye kwamba we can do it through Christ.
Hallelujah, hallelujah. Asante sana dada Lilian. Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Anna Bernard, mtoto wa Nabii Sanga.
Unajisikiaje siku ya leo?
Yaani najisikia furaha isiyoweza kuelezeka ndani ya moyo wangu.
Amen. Na ni kitu gani kikubwa umejifunza siku ya leo?
Nimejifunza kutoa kwa matendo.
Amen, amen. Utukufu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Regina Shirima.
Unaionaje siku ya leo, the Classic Day of Love from Above?
Yaani siku ya leo sijui niseme nini, sijawahi kuiona katika maisha yangu kwa umri nilionao. Kwa hiyo ni mara yangu ya kwanza kuona upendo wa dhati wa Kristo ambao baba yetu wa kiroho anatuonyesha. Mimi nimejifunza kwamba kumbe kuna nyakati ambazo tunatakiwa tufanye kitu, tunajiona kwamba tuna kitu kidogo, lakini kile kitu kidogo tunaona kwamba hakifai, kumbe kinawafaa watu. Tunampa Mungu sifa na utukufu.
Amen, amen. Asante.
Asante sana.
Shalom dada.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani? Penieli. Dada Penieli, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha.
Na umejifunza kitu gani siku ya leo kupitia baba yetu wa kiroho Nabii Sanga na namna anavyoiongoza siku hii akiongozwa na Roho Mtakatifu kuwafikia wahitaji kusherehekea the Classic Day of Love from Above?
Kwa mimi nimefurahi kuona watoto wenzangu wakiwa wanavyofurahia.
Amen, amen. Asante sana. Shalom mama.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Mama Esther, unaweza kutuambia leo umejifunza kitu gani kipya kwa kujumuika katika siku the Classic Day of Love from Above?
Nimejifunza mengi sana, najifunza amani, upendo, jinsi ya kupenda watoto yatima bila hata kuwanyanyasa. Yaani nimejifunza mambo mengi sana. Nimemshukuru Dadi kwa kuonyesha upendo wake na ametufundisha funzo kubwa sana. Tuwe na upendo, tusije tukanyanyasa wenzetu.
Amen, amen. Asante sana. Shalom dada.
Shalom
Nasikia nakuona una furaha sana siku ya leo.
sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Happy Shilima.
Dada ipo, unaweza kutuambia umeionaje siku ya leo the Classic Day of Love from Above kwa namna ambavyo imesherehekewa, maana ni namna tofauti kidogo.
Yes, kwa kweli utukufu kwa Yesu. Mungu ni mwema sana. Kwa sababu matukio kama haya kwa jinsi ya kibinadamu mtu huwezi. Ni Mungu tu. Kwa upande wangu mimi nimejifunza vitu vingi sana. Kikubwa upendo, kama baba anavyosema kwamba upendo sio katika neno bali katika tendo. Kuna kitu kipya kimeumbika ndani yangu. You know, unapofanya action kama hivi kwa wahitaji, unakuwa unagusa moyo wa Kristo moja kwa moja kupitia neno lake aliyosema kwamba nalikuwa uchi hamkuja kunivisha, nilikuwa na njaa hamkuja kunilisha, na alikuwa gerezani hamkuja kuniona. Kwa hiyo leo tumetimiza ile agizo la Yesu alilotuachia.
Amen, amen. Asante sana dada.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona watoto wa kiroho wa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga wanajifunza mambo mengi sana walivyoambatana na baba wa kiroho Nabii Sanga kuisherehekea siku hii the Classic Day of Love from Above katika mtindo huu mpya wa kuwafikia wahitaji, kuonesha upendo dhahiri wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu upendo unajidhihirisha katika matendo kama alivyotuambia katika neno lake. Tusipende kwa neno na ulimi tu, bali tupende kwa tendo na kweli. Na huu ndio upendo halisi, upendo unaoambatana na tendo. Asante. Shalom dada.
Shalom, mimi naitwa Diana.
Kwa jina unaitwa nani? Dada, unaweza ukatuambia leo umejifunza nini?
Nimejifunza upendo.
Umejifunza upendo. Kwani haukuwahi kujua upendo?
Nilikuwa naujua lakini nilikuwa sijawahi kupractice, na nafikiri upendo katika Ukristo huwa unaongelewa sana, lakini mpaka upate mchungaji ambaye atakufundisha kwa kufanya example, kwa kufanya mfano, na wewe ndio itakuwa imekumotivate kuona kwamba vile, kwa sababu mfano tuliofanyiwa tumeguswa, kwa sababu hatukuambiwa tutoe sisi wenyewe directly, na hiyo ndio imenigusa zaidi, lakini tumeshiriki kwa namna nyingine au moja kumuona baba yetu wa kiroho akijitoa kwa moyo na akili na mwili kuhudumia watu wengine. Imenifundisha pia na sisi. I am humbled, namshukuru Mungu.
Amen. Shalom atazuri. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Joshua.
Joshua, unajisikiaje siku ya leo babako Nabii Sanga amekuja tena kutembelea na timu kubwa ya watoto wake wa kiroho?
Nijisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Shalom.
Shalom.
Mbona unacheka? Umefurahi? Oh, hata mtoto wetu amefurahi. Kwa jina unaitwa nani?
Melina.
Elina. Elina, unajisikiaje? Unajisikiaje Elina?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Unampenda babako Nabii Sanga eh? Oh, naye anakupenda sana. Shalom.
Shalom.
Kwa jina unaitwa nani?
Angel.
Angel, umejisikiaje siku ya leo?
Nimejisikia vizuri.
Umejisikiaje kusikia kwamba baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ataongezea jengo lingine?
Nimejisikia vizuri sana.
Ete?
Ndiyo.
Ungependa kumwambiaje Bwana wako Yesu Kristo?
Namshukuru.
Amen, amen. Shalom ndugu mtazamaji, tuko hapa na watoto wa Sifa Group Foundation. Nao wamefurahi sana kutembelewa na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga siku ya leo akiwa ameambatana na watoto wake wa kiroho wengi sana kusherehekea siku hii the Classic Day of Love from Above. Mtoto wetu hapa naye anafurahi sana, yeye anaongea Kisukuma, lakini anaonekana kwenye uso wake amefurahi sana. Si ndio? Oh, unaona tabasamu ya mtoto, amefurahi kweli.
Anaitwa Kulwa. Kulwa.
Sema shalom.
Sawa.
Oh, amesema shalom.
Again, praise God. Hallelujah. Kama ninavyosema kwamba usipende kwa neno, penda kwa tendo.
Kitu ambacho Mungu amekifanya mahali hapa siku ya leo ni kikubwa. Lakini pia isiwe why God allow you to see, kwa nini Mungu amekuruhusu uone? Mwenye kulibeba atalibeba, atalifanyia kazi. Kwa sababu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kupenda kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo huyo huyo ndio yuko ndani ya nani? Ya Nabii Sanga. Bado anaendelea kuwafundisha everyone kwa matendo. Sifa hiyo ndio zawadi ambayo Kristo ametutuma tuilete mahali hapa. Kama unavyojua kwamba amekuwa mwaminifu kwako siku zote. Tumpige makofi Bwana Yesu. Lakini pia mimi na wewe ni wawakilishi tu. Aliyefanya yote haya ni Kristo mwenyewe. Clap a hand to Jesus. Sifa.
Haleluya. Unajua kuna wakati mtu unafika unakosa maneno ya kuongea. Kuna vitu ambavyo Mungu huwa anavifanya vinakushangaza, alafu unakosa kabisa uongee kitu gani. Saizi mimi nimekaa nakaa kiujasiri sasa hivi najua nina baba. Amen. Haijalishi nimeshaga poteza wangapi, haijalishi ni wangapi walishaga niacha, lakini Mungu aliponipa baba ninajivuna sana yani. Ninajiona jasiri, ninatembea kifua mbele, ni baba yangu. Najivunia kuwa naye, najivunia kumfahamu. Haleluya. Najivunia kuwa naye, najivunia kumfahamu, najivunia Mungu kunikutanisha naye, alafu najivunia Mungu kunipa huduma hii ili anikutanishe na chombo hichi. Haleluya. Mimi nataka niseme kwamba mtu yoyote ambaye uko kwenye hii mikono, uko kwenye mikono sahihi. Amen. Tumepita kwenye mikono ya watumishi wengi, uongo kweli? Tumejifunza vitu vingi, uongo kweli? Lakini vitu vya kimatendo tunajifunzia hapa. Lakini nisipoteze muda ise, maana kwa raha nilionayo tunaweza tukakesha. Nimeshukuru, nimeshukuru sana, nimefurahi babangu, nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Sijui kwa nini. Nimefurahi kuliko ninavyofurahigi. Watu wakija hapa, dada Sifa, na lile pale nini? Nyumba ya kumwabudia Bwana. Dada Sifa una hela? Naambia samani. Sio mimi, yupo mtu. Yupo mtu aliyeinuliwa na Bwana afu na yeye akatia anamjengea Bwana madhabahu. Anaitwa nani? Nawaambia anaitwa Prophet Sanga. Kuna wengine wanaambia tunamfahamu jamani huyu baba, Mungu ambariki. Nini kinachomsababisha wamfahamu? Matendo. Hatuna cha kumpa baba, hatuna, bali sisi tutamuinua tu kwenye kiti cha enzi. Tutawainueni kwenye kiti cha enzi. Mungu awabariki. Sina mengi, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo Amejitolea utukufu mahali hapa. Sifa na utukufu zimwendee yeye. Jesus loves you.
Shalom ndugu mtazamaji wa POG Family TV. Hatimaye tumefika katika mwisho wa vile vituo ambavyo Bwana yetu Yesu Kristo alikusudia siku ya leo tuvitembelee. Tumemaliza zoezi zima katika kituo hiki cha Sifa Group Foundation. Kama tulivyojionea, watoto wamefurahi sana na mlezi wao Sifa kama alivyoongea. Kitu tuleta eneo hili ni utii anayeonyesha baba yetu wa kiroho akitii sauti ya Mungu namna anavyomuelekeza. Na hata furaha hii ambayo watoto wamekuwa nao ni katika utii ambayo baba yetu wa kiroho ametekeleza yale maneno ya Roho Mtakatifu ya kwamba nenda pale Sifa Group Foundation. Ndugu mtazamaji, kama tulivyoona watoto wa kiroho wa Nabii Sanga wamejifunza mengi sana katika siku ya leo ambayo waliambatana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga katika kusherehekea The Classic Day of Love from Above kwa kuwafikia wahitaji na kuwapa zawadi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, naweza kaeleza kitu kimoja tu cha kwamba baba mzuri ni yule ambaye anakuonesha sehemu ya kupita. Kitendo cha mtumishi wa Mungu Nabii Sanga kuambatana na watoto wake wa kiroho kuwafikia wahitaji siku ya leo kimekuwa ni kitendo kikubwa sana katika mioyo yao, kwa sababu wamejifunza jambo jipya kwa kujionea wenyewe, na tunaamini kabisa watoto wa kiroho wa Nabii Sanga hatutabaki kama tulivyokuwa. Shalom.
Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji lakini unakitoa. Toa unachokipenda lakini unakitoa. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one.